Kwa hiyo wamefanya vizuri huko Poland, lakini pia mchezaji wa Tanzania ndo amekuwa mfungaji bora wa mashindano hayo nchini Poland. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, sasa kwa heshima kubwa kabisa niwakaribishe Tembo Warriors waingie humu ndani ili wapate fursa ya kupongezwa kwa kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia. Karibuni sana Sergeant at Arms, tuletee Tembo Warriors.
Mtazamaji wa Bunge TV, hao ni vijana wa Kitanzania, wachezaji wa timu ya Tembo Warriors, wa timu ya mpira wa miguu ambao wanaingia hapa kwa ajili ya kupongezwa na Watanzania, kwa sababu bunge hili ni la Watanzania na walioko humu ndani ni wawakilishi wa Watanzania. Kwa hiyo wanaingia hapa kwa ajili ya kupongezwa sio tu na bunge, lakini na Watanzania kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Umetoka kumsikia hapa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson akitoa ufafanuzi au akitoa maelezo ya jinsi timu hii ilivyofanya vyema huko Poland. Wamepata tuzo ya uchezaji bora, lakini mfungaji bora anatoka Tanzania. Ni jambo la kupigiwa mfano kwa sababu wameenda kuipeperusha bendera ya Tanzania huko, wataenda kupeperusha bendera ya Tanzania huko Uturuki. Na hivi karibuni utakumbuka pia timu ya Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17 nao walifika hapa kwa ajili ya kupongezwa kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Nao wamefuzu kwenda katika kombe la dunia. Ni wachezaji wa chini ya umri wa miaka 17 ambapo huko nako wataenda kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania kutokana na jinsi walivyoendelea kufanya vizuri hadi kufikia, wengine wakiachwa njiani, lakini hatimaye vijana wa Kitanzania wanaenda katika.
Sergeant at Arms, asanteni sana. Wakati wanamalizia kuketi, nimwite waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa aje aseme machache kuhusu timu yetu hii.
Naam, Mohamed Mchengerwa ambaye ndio waziri wa michezo, sanaa na utamaduni atakuja kusema mawili matatu kuhusiana na jinsi ambavyo timu za Tanzania zimeendelea kufanya vizuri, sio tu hapa ndani ya taifa au nchini, lakini hata kimataifa.
Mheshimiwa Waziri, nimeshakuruhusu kusema machache.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema sote na kwa kukutana hapa siku ya leo na kutuwezesha kufanikisha shughuli hii muhimu ya kitaifa. Kwa namna ya kipekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa hili kwa misingi ya haki na usawa. Hakika fikra na maono yake yanazidi kuliimarisha na kulishamirisha taifa letu ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, aidha nikushukuru wewe binafsi kwa namna unavyoendelea kulisimamia kuliongoza bunge hili tukufu sambamba na maelekezo yako mbalimbali unayotupatia kwa ajili ya utekelezaji katika wizara, ikiwa ni pamoja na agizo hili la kuileta bungeni timu yetu ya taifa ya soka la walemavu, yani Tembo Warriors. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwapa heshima hapa bungeni mashujaa wetu timu ya taifa ya soka ya vijana wanawake wenye umri chini ya miaka 17, yani Serengeti Girls, kwa mara nyingine tena leo hii nimesimama hapa mbele, naomba idhini yako kuwatambulisha mashujaa wetu wengine hawa, timu ya taifa ya soka la walemavu, yani Tembo Warriors, ambayo imealikwa hapa bungeni na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo maksusi kwa ajili ya kupongezwa pamoja na kusalimiana ana kwa ana na waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya taifa ya soka la walemavu Tembo Warriors nayo ilitutoa kimasomaso baada ya kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia nchini Uturuki katika mashindano yatakayofanyika mwezi Oktoba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mashindano yaliyoshirikisha zaidi ya nchi 13 za Afrika na kufanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Itakumbukwa kuwa juhudi za ushindi huo zilichagizwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipomtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kambini kuwaongezea ari na hamasa wachezaji pamoja na kutoa kiasi cha shilingi milioni 150 zilizosaidia kuituza timu yetu ya taifa pamoja na maandalizi mengine. Hakika ilikuwa ni wakati wa jasho na damu, kufa ama kupona, kwa ajili ya kupambania maslahi ya taifa kwa Tembo Warriors. Kwani ili kupata nafasi hiyo, Mheshimiwa Spika, walifanikiwa kufanya yafuatayo. Moja, walikong'ota timu ya Morocco mabao 2-1. Waliipiku timu ya Sierra Leone bao 1-0. Na pili, tatu, waliichakaza timu ya Cameroon kwa mabao 5-0. Mheshimiwa Spika, timu hii kwa sasa ipo kambini tangu mwezi Februari 2022 kwa maandalizi ya mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini Uturuki kwa mwezi Septemba na Oktoba 2022, ambapo serikali ndiyo inagharamia kambi hiyo kwa matumizi yote ikiwemo malazi, chakula, ufundi, usafiri wa ndani na nje, pamoja na posho za wachezaji na benchi lao la ufundi. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha maandalizi ya timu hii, tarehe 9 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 2022, timu yetu hii ilishiriki michezo mitatu ya kimataifa ya majaribio nchini Poland, ambayo ilijumuisha pia nchi ya Morocco, Italia, Uingereza na Poland, ambapo tulishinda mechi moja katika mashindano hayo. Pamoja na kwamba Tembo Warriors haikuchukua ubingwa, lakini mchezaji wetu Alfan Athumani Kianga aliibuka mfungaji bora kwa kuweka kapuni magoli 6